Hapa kuna bidada mmoja alikuwa anatoa kichapo isivyo kawaida. Huyu jamaa aliyepigwa anajiuliza, nimepigwa na mwanamke au mwanaume? Dada anajiamini, anaonekana yuko safi, anawaita wengine, anawaambia nyie njoeni. Mkuu akasema hii dharau, tutapigwaje na kiumbe mwenye mzigo kifuani? Hebu shambulie huyu. Mwamba naye akaambulia kupigwa, akawa anajiuliza huyu mwanamke ni mwanamke kweli huyu? Mkuu anauliza mnapigwaje na mtoto wa kike nyie? Hebu nenda wewe kwanza. Mkuu akasema nyie vijana msimtanie, hebu nyenyuka kwanza. Hivi nyie mnapigana na mtoto wa kike? Hadi wewe unayekuamini unapigwa mwanangu? Huo ni uzembe. Hebu ngoja niende mwenyewe kwanza. Wakati mwamba anamfesi binti kwa nguvu zote, kuna jamaa aliweza kutokea akatoa msaada. Jamaa akamwambia, wewe na wenzako wote wale, nyote ni watoto wa kiume. Mnasubutu vipi kupigana na mtoto wa kike tena akiwa mmoja na nyinyi mpo wengi? Mkuu anauliza hivi, mnamuelewa huyu? Vijana wanasema tumuelewe huyu. Mwamba anasema sasa piganeni na mimi. Wanasema ah, tupigane na wewe. Basi sawa, fresh, si tuko poa.
I wonder. Eh? I wonder. My lord, I wonder.
Je, unahisi huyu jamaa atatoboa kweli au ni bora angemwachia yule mdada aendelee kupambana? Usisahau kunifollow, naitwa Jizo Mastori.